Ni kama tu last week kulikuwa na video inayoelezea juu ya yule mkurugenzi mtendaji wa Stellar akiwa anafanya mawasilisho ya innovation ambayo umeifanya kwenye mfumo wa blockchain ya Stellar, kwamba sasa hizi Stellar ina uwezo wa kusapoti baadhi ya taasisi na zinazoweza kufanya kudili na masuala ya money transfer. Zina uwezo wa kufanya integration na mifumo ya blockchain au the Bitcoin au cryptocurrencies. Maana yake unaweza kununua ama unaweza ukawa na pesa cash then ukaiconvert kwa kupitia MoneyGram na ukapata crypto, au pia unaweza ukawa na MoneyGram ama crypto unaweza ukaiconvert ikaja kuwa hela ya kawaida. Hiyo ndio teknolojia ambayo hata pia Pi Network imetumia. Hiyo teknolojia ndio hata pia Pi imetumia, kwa sababu tutakuwa na uwezo wa convert Pi kwenda kwenye pesa zozote zile duniani, kama ni pesa ya Tanzania na so on. Kwa hiyo dunia sasa inaenda kuwa kama yani kama yako, niseme kwa lugha nyepesi, kwa sababu miaka ya nyuma yote hii kulikuwa hakuna mahusiano mazuri kati ya fedha za kidijitali na fedha za makaratasi. Yani fedha za nchi husika, kulikuwa hakuna mahusiano kati ya crypto na fedha za nchi husika. Nafikiri hapo ndio bidi mjue. Sasa hii Web3 inayekuja, Web3 ambayo inayoleta mabadiliko na Stellar na pamoja na Pi Network ndio inaleta mahusiano mazuri, mawasiliano kati ya cryptocurrencies na fedha za nchi mbalimbali. Na tutawezaje kuaccess hizi fedha za nchi mbalimbali? Nilishakuwa nimetoa madarasa huko nyuma kwamba kuna kitu kinachoitwa CBDCs, maanake Central Bank Digital Currencies, maanake fedha za kidijitali lakini ni fedha za nchi husika. Kwa mfano Tanzanians, T shillings, tutakuwa na CBDC yetu ambayo hiyo ndio fedha ya Tanzania ambayo ni T shillings, ambayo itakuwa na uwezo wa kufanya integration na mifumo ya crypto. Kwa hiyo maana yake hiyo ndio itakayokuwa inaweza kufanya conversion ya pesa kutoka kwenye Pi kwenda kwenye mabenki, yani kwenda kwenye mabenki yetu. Mnapoambiwa kwamba mtaweza kubadilisha Pi kwenda kwenye benki, maana yake ni kwamba lazima kuna bridge, kuna daraja ambalo litakuwa limelinki kati ya hivi vitu viwili, na hiyo bridge ndio teknolojia sasa hapo tunazozungumzia. Ya kwanza ni hiyo ICO ya 2022. Ya tatu ni hiyo blockchain ya Stellar ambayo ndio ina facilitate haya mambo yote kufanya tunasema cross border transaction. Na ukienda kwenye ICO, kwa sababu ICO yenyewe inazungumzia juu ya mahusiano kwamba yenyewe ina uwezo wa kufanya mahusiano ya sarafu za kidijitali kuja kwenye na hizo financial institutions zingine tunaziita local financial institutions, lakini wanazingatia stable coin. Sio tu kila coin itakuwa ina uwezo wa kuintegrate, no. Wanazingatia stable coin, na ndio maana mmeshuhudia wiki mbili au wiki moja Pi imeimarishwa na kuwa backed as a stable coin. Pi sasa hivi ni stable coin. Kwa ina maana ile bei ni fixed price au ni fixed value. Ikitoka ndio imetoka nayo. Sawa? Dola 300,000 ndio tayari imeshapita hivyo. Kwa ile itakuwa ni stable coin. Hakutakuwa na volatility, sio ipande na kushuka kama Bitcoin. No. It will be a stable coin. Jamani, raha ni aje? Raha ni aje? Yaani una kitu ambacho kiko very stable. Unatoa dola labda 100, bado mzigo sio dola ngapi ngapi, ziko vile vile. Sio sio itapanda, sio itashuka, haitokuwa kama hivyo. Guys, kuna mambo makubwa ambayo yanakuja kupitia. Kwa sasa hii video imeelezea namna ambavyo you can travel, you can travel everywhere, kwa sababu tayari unakuwa na pesa ambazo zinaweza zikazungumza, mifumo ya fedha ikawa inazungumza. Ni raha sana. Kuna nyakati ambazo unaenda benki unataka bana ununue labda ununue Bitcoin au ununue kitu fulani, haiwezekani, mifumo haizungumzi. Tumeshuhudia pia kuna masuala ya ATMs, kutakuwa kuna ATMs za Bitcoin ambapo kama una hela ya Kitanzania unataka ununue Bitcoin, unafika tu pale unaingiza ile hela kwenye ATM pale alafu anasema buy Bitcoin.
Una submit pale wallet yako, chuma hii hapa inabeba hela, unashangaa kwenye wallet yako ya kwenye simu unakutana na mwamala umeshatua tayari pu. Sasa hicho ndio kitu ambacho tunakoelekea, yani kutakuwa na transparent kubwa sana. Even though Bitcoin imeundwa katika anonymous, lakini bado watu watatumia njia mbalimbali za kufanya kupunguza zile riski ambazo zamani zingekuwepo kabla teknolojia haijawa advanced. Yes, inawezekana si rahisi kutrack miamala tulionayo sisi ama mzigo tulionao, na hapo ndo tuelewana jamani wa Tanzania, ya kwamba tunaposema kwamba mambo yatakuwa wazi baada ya open mainnet, haimaanishi kwamba serikali itakuwa na uwezo wa kujua Abogasti au nani ana Pi ngapi. Hapana. Kilichopo ni kwamba watakuwa wanajua kwamba huyu ni mwanapai, yani huyu ni mwanapai, lakini si kwa maana ana Pi ngapi. Hapana. Naomba tuelewane, kwa sababu tayari huku ni decentralized. Kwenye wallet yangu mimi huku ni decentralized, no one can track. Watakachokuwa wanajua ni kwamba mwamala huu umefanywa na mtu ambaye ni mwanapai. Hii itakuwa ni rahisi kuepusha ile usumbufu kama wa huko nyuma kwamba okay, hizo pesa umezitoa wapi? Yani mahojiano haya hayatakuwepo tena, kwa sababu tayari mifumo itakuwa najua huyu ni mwanapai. Kujua tu huyu ni mwanapai inatosha. Kwenda beyond kujua una Pi ngapi, hilo sasa ni swala lingine. Unataka nini kujua nina Pi ngapi? Hiyo ndio swali lingine ambalo lazima kila mtu atakuwa yuko makini hapo. Lakini mifumo itakuwa najua huyu ni mwanapai. Kwa hiyo whatever, hata kama natoa mzigo wa maana, nisifriziwe, nisifungiwe akaunti yangu. Hiyo ndio kanuni, kwamba nisifungiwe akaunti ni kwa sababu pesa hii imetoka kwenye Pi, mimi ni mwanapai. Umeshanipata? Hicho ndio kitu ambacho mnatakiwa mkielewe. Huko mbele ndio kitakuja kutokea. Mifumo sababu itakuwa inazungumza na watu wengi wanapenda benki. Nimeona watu wengi wakiulizia, je, nitakuwa naweza kutoa hela kupeleka benki? Yes, utakuwa na uwezo wa kutoa pesa na kupeleka benki, lakini sio Pi zote unazo kwenye wallet. Na hapo pia muelewe, ukomo utawekwa vile vile, kutakuwa na limitations, kiasi gani cha Pi ambazo unaweza kuzichange kwa mwezi au kwa mwaka, ili kulinda ekolojia ya Pi na kuulinda mradi, sababu lengo la Pi si ku exchange, lengo la Pi ni kufanya manunuzi. Haya, kuna watu wengine wanaulizaga kwa hey, bei yote ni ya nini? Bei ya Pi kuwa kubwa au thamani ya Pi kuwa kubwa isikutishe wala isikupe pressure. Lengo la Pi ni kuwa bidhaa, ni kuwa njia ya malipo, the form of payment, njia ya malipo kwenye mifumo, kwenye bidhaa, kwenye huduma, hivyo tu. Sasa ni vizuri kuwa na kitu chenye thamani ya juu ili hata unapofanya manunuzi ya vitu usihisi kupungukiwa haraka. Unajua kuna ile hali fulani unaenda sehemu unafanya shopping, yani unatamani watu wasinunue vitu vingi. Imesha kukukuta hiyo, unaenda shopping na familia, alafu watoto wanasema baba na hii hapa, baba na hii hapa, alafu wewe ndio unajiona mfuko kabisa hautoshi. Mwanaume anataka umbuke, yaani unatamani kwamba baba mwanangu, basi elewa na hali yangu, eh? Baba mtoto aelewi, baba pulizo, pulizo hilo, baba doli, maana mdoli atakachukue. Ukifika pale mdoli ni shilingi ngapi? Ambia dola 100. Hii wakati wewe ndio ulikuwa na dola 100 hiyo hiyo, unategemea wanunue vitu vyote angalau wa balance balance. Sasa hiyo kutakuwa hakuna. Wewe ukienda sehemu watoto wakitaka wewe wape, wape wanunue hadi wenyewe wachoke. Basi kwa sababu hela si unayo na haishi. Kwa hiyo hela ikiwa na thamani ya juu ni nzuri zaidi kukupatia uhuru ambao unaotaka. Umeona? Lakini pia makampuni mengi yana bidhaa zenye thamani kubwa sana. Sasa Pi kama itaingia kwa 0.5 dola kama wanavyosema hawa kina Cryptomenta Uchwala, hivi itakuwa Pi ama itakuwa Dogecoin sasa hii? Huu mradi si unakufa asubuhi. Maana yake mimi Pi zangu hizo 20 ninazo nitauza zote. Zote nitauza ili niweze kununua labda kagari tu, na bado sijafanikiwa. Sasa ndo nini maana yake? Sasa sababu nyingine ni kwamba Pi lengo ni inahitaji kuishi kwa muda mrefu, inahitaji Itatawala zaidi ya miaka 1000 kuanzia sasa hivi pindi itakapozinduliwa. Kwa hiyo mantiki ni kwamba ni lazima iwe na thamani kubwa ili iweze ku overlast, yani ilast kwa muda mrefu, kwa sababu ina thamani kubwa. Yani kwamba wewe ukiwa na Pi 10 hata unakufa bado hujazimaliza, uziache kwa ajili ya watoto wako na wajukuu zako. Haya ndio mipango ya Pi. Hata kama ungekuwa ni mfujaji wa hela kwa namna gani, wewe utakufa haraka, kwa sababu hela ya Pi sio ya kula chips. Utakula chips ngapi? Utakufa tu haraka haraka, kwa sababu ni hela nyingi sana ambazo unatakiwa uwe na mipango mikubwa tofauti na kawaida. Hicho ndio kitu cha msingi ambacho watu inabidi wakielewe. Kwa hiyo mifumo ya kifedha inaenda kuwa na mazungumzo, mifumo itakuwa na mazungumzo. Na tunapozungumza hivi tayari taasisi zote duniani za kifedha zimesha connect mifumo yake na Pi, zinasubiria mwamba azindue, alafu mambo yaende kulipuka. Popote ulipo wewe ni nyumbani. Nisha kuambia ukienda Dubai, ukifika pale Dubai unataka kutoa pesa kwa pesa za Dubai, unachokifanya unaingia kwenye mfumo wako kwenye Stellar kule. Utakuwa na mfumo kabisa, mtashuhudia tu haya mambo. Nataka ni transact nipeleke benki, sawa, inakubali, lakini itakuletea options. Chagua nchi, chagua nchi, kwa sababu inawezekana muda huo wewe uko Dubai ama uko Singapore. Unachagua yani ya Singapore, okay sawa, ta hivyo unasukuma mzigo. Au la, pia mifumo mingine ni katika namna kwamba hata kama ndio una pesa ambayo ipo kwenye benki ya Kitanzania, na kwa sababu labda una Mastercard au Visa card sio na nini, ambapo pia una uwezo pia wa kwenda kwenye ATM yoyote na uka exchange ama uka withdraw. Mfano kuna kipindi fulani nilikuwa nimesafiri, niendaga Manila, Kwa kutumia tu hii account ya benki ya NMB nilikuwa nimeweka pesa zangu mle. Kwa nilipofika kule, of course nili withdraw zile pesos, nili withdraw peso na zikatoka, wakati mimi niliweka hela za nini, za Kitanzania. Kwa hiyo kwenye hilo pia Mastercard walifanya vizuri sana, wamewini. Sasa hivi kuna more advancement system. Yani itakuwa zaidi ya Pi sasa. Jamani, uhuru wa kifedha jamani ni muhimu. Duniani kuna vitu viwili inatakiwa uvikamate, fedha na muda. Ukikamata uhuru wa fedha na muda, you are very enjoyable. Kuna watu wana fedha lakini hawana uhuru wa muda, wako busy na makazi yao, hela wanayo lakini wanashinda kutumia na familia zao. Lakini wewe mwanapai, you are going to have all two things. You are going to have the freedom of money and the freedom of what? Of time. It means muda mwingi tutakuwa na bichi umejianika kama vile kenge tu. Unaoga, unaota jua. Unaoga, unaota jua. Huna kazi. Kazi yako kula, mazoezi na kusali na kusafiri. Si ndio kazi zako hizo? Na kubuni miradi basi. Kwisha. Tena sio wewe unabuni miradi, umemwajiri mtu mtaalamu, planner, afisa biashara. Haya, shauri sasa tufanye nini? Mbona silivyo? Pesa itakuwa inazungumza. Umekaa zako tu. Acheni masiara. Maini Pi kama una akili nzuri. Mimi namshangaa mtu ambaye leo hii anacheza. Anapewa Pi, ana maini anavyojisikia. Anataka hadi apigiwe simu. Bwe, maini Pi, nani amekwambia? Maini Pi kwa manufaa yako na familia yako. Kwa sababu baada ya Pi kuingia sokoni, hakuna mtu wa kumuonea huruma mwenzake. Tutablokiana hapa mjini, hamtuamini. Watu wengi watakimbiana. Hasa wale ambao walioambiwa kuhusu Pi wakazingua, wataachwa mjini hapa. Wataachwa. Hakutokuwa na urafiki kati ya mtu aliyeuza Pi na mtu ambaye mwenye Pi. Hakutokuwa na urafiki. Hakutokuwa na urafiki wa mtu ambaye mwenye Pi na mtu aliyokataa Pi. Na hakutokuwa na huo urafiki. Hicho ndio kitu ambacho bado wanataka watu wakielewe. So guys, see you at the top. This is the morning Trump. Naamini kabisa ni kwamba mmeenjoy.